Lakini sinapangiwa vile vile na CAF.
Eh?
Si wao wanapangiwa na CAF.
Kwa hiyo wao ndo wana bahati. Inawezekana ikawa bahati yao msimu wa kwanza ule wanaingia makundi, walipelekwa wapi? Walipelekwa Sudan. Si ndio? Mechi zote mbili wameenda Sudan. Sio? Msimu uliofuata walipelekwa Djibouti, wakapelekwa wapi? Wakapelekwa na Ethiopia. Sasa msimu huu mimi naomba CAF wamfanyie kama Simba vile. Unatoka kwa kina Chikwende Zimbabwe, au unatoka Nigeria unaelekea Zimbabwe.
Wampe mtelezo.
Umeelewa eh? Au unatoka Eswatini ule msimu wa 18 19. Tunatoka Eswatini tunaelekea wapi? Zambia kwa Nkana Red Devils. Si umeelewa?
Kwa hiyo unaamini Yanga akienda huko atoboi?
Atoboi. Yaani atoboi na drone kesho kutwa, afu wao wanaanzia preliminary stage. Simba sisi tunasubiria wadogo zetu waanze kucheza, si wakubwa.
Mnaona mnafika nchi ya ahadi msimu.
Sisi msimu hadi lazima kwa kikosi nilichokuwa nacho. Yaani Kapombe huku Diao. Si umeelewa? Katikati pale una Abdulrazak Hamza juu yake, unamchezesha mtu mmoja anaitwa Rushin Dirok au Rock. Umeelewa? Juu Kagoma. Umeiona Kagoma kwanza timu ya taifa ile?
Kafanyaje?
Hujamwangalia Kagoma alichokifanya?
Kafanyaje?
Watu wa Yanga wenyewe wanatoka uwanjani wanaojua, wanakuambia kweli ndio maana tulikuwa tunamhitaji Kagoma. Au kuonyesha hiyo clip muione.
Kuna watu wanalia kumbe.
Watu wa Yanga wanakuambia kweli Kagoma mtu. Umeelewa? Kamata pale katikati sawa sawa, midfield zote za nani zilikuwa zinamkimbia Kagoma. Gonga kisawa sawa. Ile ndo namba 6 sasa ya timu ya taifa.
Shabalala umemwona?
Alafu juu yake baada ya Kagoma juu yake unamjua nani?
Nani?
Balaa Kante, Kante mwenyewe sasa. Hakuna jina linaloishia na Kante afu lisijue mpira. Kina Kolo Kante, kina Ledula Kante, au kina Kante au ni balaa. Alafu upande wa kulia huko
Sasa kama na Kante balaa sasa wewe si unaona pale Simba wenyewe wamemshusha Kante, Yanga pia wamemshusha Conte.
yule Conte, unajua tofauti ya Kante na Conte?
Kante.
Kante ni kitu kilichoimarika. Yaani kitu kinachojielewa, kitu madhubuti, ndio maana neno Kante Afrika Magharibi, Senegali. Lakini Conte, neno Conte, Conte kiafrika Magharibi kule. Nchi nyingi za Afrika Magharibi lugha zao zinaingiliana ingiliana. Conte ni kitu ambacho dhaifu.
Biwe.
Hivi kuna mchezaji mwingine unayemjua ana jina la Conte Ulaya? Nani? Kante mimi naye Kolo Kante, yule Conte nitajie mwingine nani, mchezaji gani? Wewe vipi babu? Conte anakuwa madhaifu dhaifu, magoigoi.
Ila Shabalala ulimuona national team.
Shabalala nimemuona kipenzi chetu.
Mgoli wake.
Goli zuri, amefunga goli zuri na limeongeza thamani. Umeelewa? Na sasa hivi tayari vikao vinaendelea.
Nasikia mnamlilia tena.
Umeelewa? Shabalala anarudi nyumbani. Shabalala hawezi kwenda Yanga. Yule ndo kapteni, yule ndo kapteni wa timu ya Simba.
Shabalala
Shabalala hawezi kwenda Yanga.
Thamani imepanda Jibaba.
na akienda hiyo tukufanyaje jibi?
Shabalala hawezi kwenda Yanga. Nipe kama wiki moja hivi mbele. Nitakwambia ngoja vyanzo vyangu vikae vizuri, lakini ninachojua viongozi sasa hivi wako kwenye vikao, mwana anarudi nyumbani.
Sasa kama mlishindwa kumlipa kipindi kile, sasa hivi mtaweza?
Inasemekana tayari
Nani ashindwa kumlipa? Sisi tutaka tumwache akatafute changamoto nyingine tu.
Thamani imepanda bibi.
Samani nini?
Thamani yake imepanda.
Sasa yeye asajiliwe mtu bilioni 2 ashindwe kulipwa Shabalala milioni 200 300.
bilioni 2 nani huyo?
Si General Soa 2.6.
Makubaliano maalum hayo.
Eh?
Makubaliano maalum hayo.
Kwani walikuwa wanasema anauzwa shilingi ngapi Soa?
Sasa.
Kusema na makubaliano ni vitu viwili tofauti.
Makuba chochote, hata biashara yote lazima mfanye makubaliano.
GB 64 Mohamed Bajaber kutoka Kenya, timu ya polisi amekimbia kambi kwa ajili ya kuwahi pre-season ya mnyama. Hiyo nguvu nyie mmeitoa wapi GB?
Hivi hata wewe sasa hivi ndio ungekuwa ule Bajali, umeshasajiliwa na Simba, unatakiwa uripoti kambini. Hivi usingeenda? Watu wanaenda Egypt, watu wanaenda kulala, watu wanaenda kuvaa vifaa vya Diadora, vifaa vya Jairut. Hata wewe club namba, yani umetoka kwenye klabu namba 204 unakwenda kwenye klabu namba 5 barani Afrika. Hii bahati ya wapi? Kwa sababu ile dogo historical background yake amecheza timu hizi timu mbili tu, Simba ndo ya tatu. Umri wake ni miaka 21. Umeelewa? Amezaliwa 2003 tarehe 15 mwezi wa 8. Umeelewa? Ndani ya Nairobi City. Timu yake ya kwanza anaichezea ni Nairobi City Stars. Amecheza misimu hiyo, dirisha dogo amechukuliwa ameenda polisi. Mechi 3 goli 3.
Alafu leo unapata bahati moja kwa moja unakwenda Simba Sports Club, sehemu ambayo wachezaji wengi wanaitafuta hiyo bahati hawaipati. Wewe umepata bahati hivi utakaa timu ya taifa wewe?
Unamfuatilia lakini
Si umeona Kibu Denis Marekani moja kwa moja Misri. Ile Simba kule kuna raha.
aje.
Watu wanazurura sasa hivi hawana viwanja vya mazoezi, wanafanya mazoezi mara KMC, mara leo unasikia si wako Kinesi, mara si wapi. Avic Town kule kuna madeni. Si umeelewa? Kuna madeni kule. Kule hawaendi, hawaruhusiwi. Sasa hapo wanafanya mazoezi KMC.
Mwisho wa ligi bingwa wao. Mwisho wa ligi
Ubingwa wa Tanzania hapa ni mambo yako tu, mipango yako ikikaa vizuri, ukiseti vizuri, ubingwa unachukua.
na vipigo mnashinda wapi?
Twende mbele huko. Umeelewa? Twende wapi?
Mbele.
Twende mbele.
Na vipigo bado mnadundwa tu.
We vipigo msimu wa mwisho. Msimu ule wa mwisho, msimu wa mwaka jana ni wa mwisho.
Ukifungwa unahama. Msimu ule mlisema ni wa mwisho unahama.
Wapi? Wewe, hey.
Ukifungwa unahama.
Simba wana hatari, yani msimu timu ile, yani nasoa pale mbele. Jinchazi au chini yake. Kushoto Mpanzu, kulia huku Kibu Denis au Mohamed Bajaber. Wewe niache kidogo.
Ukifunga unahama. Msimu ule JB mlisema hivyo hivyo.
Nifungwa niama nini? Niame nende wapi? Mimi na Simba, Simba daima. Kwani kufungwa nini? Real Madrid kashafungwa mechi ngapi sasa na Barcelona?
Ila si ulisema unapigwa viboko wewe?
JB msimu uliopita mlisema hivyo hivyo.
Eh?
Msimu uliopita mlisema hivyo hivyo.
Si ulisema upigwe viboko ukifungwa na Yanga?
Ile ilikuwa nani? Ile ilikuwa tangazo. Sio na Yanga, tangazo.
Kwa sasa hivi ukifungwa fresh na familia.
Ndio mpira ulivyo.
Mtakubali mara 6 mfululizo?
Ndio mpira ulivyo. Barcelona kashamfunga Real Madrid mara 5. Yanga sisi tulishawafunga mara 8 kuanzia mwaka 2000, mara 8.
Mfululizo.
Mara 8 mfululizo. Ala, sasa nakwambia
Jibi.
Watupaka
mara 8.
Mfululizo.
Mara 8 mfululizo. Wewe nenda kapekue huko kwenye vyanzo vyao, labda wafiche.
Yanga hii.
Yanga nakwambia mara 8 kashafungwa na Simba.
ya Moringa.
Mpaka waliua timu. Walivunja timu ile wakatoa wote wakaingiza tena watoto wadogo kina Anuari Awaze, sijui nani, sijui nani. Dalali ameiongoza Simba misimu 7 si misimu 8. Hajawahi kufungwa na Yanga. Sasa Yanga alifungwa mara ngapi? Unajua tatizo, kitu akikifanya Simba kinaonekana cha kawaida, akikifanya Yanga kinaonekana ile. Si umeelewa? Huyu Soa huyu kama ndo angekuwa amemchukua Yanga saa hizi mitandao yote ingekuwa imechafuka. Wachambuzi wote wangekuwa Soa Soa.
Washaanza kumloga.
Umeelewa? Sio wanalogeka wewe. Wameshindwa kumloga Belani Moso, ni Mgana analogeka. Wewe unafahamu masiala na Mgana?
Bwana, kilichowafelisha mwaka jana ni kitu gani hasa mkashindwa kuchukua ubingwa? Nikianzia huko.
Ni mipango tu. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri, mechi ya mwisho ndio ilokuja kuharibu. Kwa sababu mechi ya mwisho inaonekana kama kulikuwa na maagizo fulani. Mechi yenyewe mara watake kuja, mara hawataki. Tarehe zikipangwa wao wanagoma, wanafanya nini, wanafanya vurugu, mara wazuie Simba kufanya mazoezi. Yaani si waliwatoa Simba mchezoni, lakini msimu huu tulikuwa mabingwa ni sisi.
Kwa hiyo mnataka kusema ya kwamba kwa msimu unaofuata hakuna timu ya kuwatoa mchezoni.
Hakuna timu itakayotusumbua msimu unaokuja. Huu ni ubaya ubora namba 2. Yaani msimu hakuna masiara.
Huu ni ubaya.
Ubora namba 2.
Bwana, nikiondoka huko JB, umemwona msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans ameoa.
Nimeona ameoa, nampa pongezi mtoto wa Kiislamu mwenzio anapooa. Unajua Mwenyezi Mungu katika mambo matatu anakwambia afanyiwe haraka: ndoa, umeelewa, kifo na swala la kuslimu dini, kuretadi. Hivi vitu vitatu. Sasa ukiona Mungu amevitaja, basi hivyo vitu mtu akikifanya unatakiwa umtakie heri na umtakie dua njema. Kwa hiyo mimi nimempongeza Bwana Ally Kamwe kuoa. Manake sababu mpaka anafika umri ule sio kama alikuwa afanyi, na maana alikuwa anafanya hayo mambo lakini kwa vificho vificho, umeelewa eh?
Anafanya nini?
Ngwale aoe.
Anafanya nini?
Sasa kwani shida zake alikuwa lazimalizie wapi? Kwa hiyo sasa hivi ameamua kuhalalisha, tunamsifia. Ni jambo zuri. Kamuiga kakake.
Eh?
Kamuiga kakake.
Kijana wako aoe sasa.
Kakake
Asi alianza kuoa Ahmed Ally. Kaanza kuoa Ahmed Ally ndo akaja kuoa. Ahmed Ally sio mke wa kwanza, yule wa pili.
Mwambie na Ngwale.
Yeye ndo mke wa kwanza. Ndio maana tunataka hapa hata na nyie nao muoe vijana.
Ngwale.
Swaiba wangu Bwana Ngwale naye aoe. Sanga naye uoe. Watu muoe bwana. Kina Lobi Lobi nyie. Sio mnaishiishi tu kimtindo mtindo.
Bwana, nikiachana na hivyo, kuna miongoni mwa kauli alizungumza na kusema maamuzi mengi aliyokuwa akiyafanya nilikuwa ni kama vile anakurupuka kwa sababu hajaoa. Ila sasa hizi anapokuja anakuja na staili mpya. Hata kama akilala akiamka anakuwa anajua kabisa nyumbani na familia hapa. Kwa hiyo maamuzi atakayo,
Mimi ninachokiona utoto utamwisha.
kwani Ally Kamwe mtoto?
Utoto utamwisha. Hata kuna matamshi mengine yanakuwa unajua mtu kama ukiwa una mke, hata mambo yako unayoyafanya unakuwa uogopi.
Kwamba naweza nikaiacha familia yangu. Kwa hiyo kwa mfano kama ile swala ulifanya Tabora, kama angekuwa na mke lile asingefanya. Unajua ukishakuwa na mke unakuwa na uoga kwamba da, nikienda ndani au nikifanya hichi nikifanya hichi tayari nitajishushia hadhi, au naweza nikaenda ndani nikaiacha familia yangu. Kwa hiyo mimi naona utoto atapunguza sasa hivi.
Mtoto unaisha tu.
Utoto utaisha.
Kwa hiyo alikuwa na
Ila usajili wa Soa unajua umesababisha kumkosesha furaha Ally Kamwe. Hadi Fungate unajua aliahirisha. Ule utambulisho wa Soa. Ally Kamwe kavunja mpaka Fungate. Kavunja Fungate.
Kaona sio kweli. Hiyo ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo Soa kaachisha vingi.
Soa akaharibu vitu vyake, tukaharibu ndio hadi Soa utambulisho. Simba bwana wajanja sana. Walivyoona Ally Kamwe anaingia kwenye ndoa tu wakamtambulisha Soa. Bwana Ally Kamwe siku ile ile kasahau kama yeye bwana harusi, kaitisha place. Kaitisha place tena, place yenyewe waandishi wa habari hakuna. Kafanya kuchukua masimu yale ndo akaanza kuongea. Soa bwana akamharibia ndoa Ally Kamwe.
Kwa hiyo Simba wamefanya ubaya ubwela namba 2.
Ule ubaya ubwela namba 2, ubaya ubwela namba 2.
Tutarajie kitu gani hasa msimu ujao mkiwa kama mashabiki? Na pengine labda mkikosa ubingwa kwa msimu ujao, mtahisi ya kwamba mna gundu ambalo linaloendelea ndani ya Msimbazi, au mtakuwa mnadhani ni kitu gani ambacho kinachoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Kwa uwezi ukawa na forward kama Soa ambaye anaweza akakupa goli 15 plus. Si umeelewa? Uwezi ukawa na mchezaji kama Elie Mpanzu ambaye atakupa 10 plus. Uwezi ukawa na mchezaji kama Jinchazi au mfungaji bora MVP akupe 15 plus alafu ukose ubingwa. Tukiukosa ubingwa mwaka tutajua kweli tuna gundu. Lakini kwa tukiukosa ubingwa tutaona kweli tuna gundu, lakini kwa msimu unaokuja kwa aina ya timu tuliokuwa nayo ubingwa ni mapema sana.
Mkiukosa, Engineer jana amewaita na amewaambia.
Nani?
Engineer Hersi amewaita na amewaambia si miongoni mwa wachezaji wapya ndani ya Yanga Africa anataka ubingwa msimu ujao.
Kawaambia kina nani? Kwa uwezo ukaupata ubingwa wachezaji wenyewe wapya wale, wachezaji wengi wapya. Yanga tatizo lake ni namba 6. Wewe utakuja kuniambia huu mlija wakati ndio wenye tatizo Yanga. Kumpata mbadala wa Khalid Aucho ni ngumu sana. Yaani afadhali huyu mtoto Conte angekuja hapo chini yake. Yaani angekuwa anakaa nyuma ya Aucho. Yaani Aucho anacheza akichoka ndo anafanya nini? Yule dogo anaingia sabu. Lakini kwa kusema kwamba yule anaweza kuziba pengo la Aucho, Aucho ndo alikuwa anaamua Yanga icheze vipi. Watu kuja kuniambia, mimi nawaambia kabisa. Yaani Aucho ndio pengo la Yanga na kumpata mbadala wa Aucho ni ngumu.
Shukrani sana JB.
Asante sana.